Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Mange Kimambi anazidi kuendelea kuomba msamaha kwa ndugu, jamaa na marafiki, kwa wale wote ambao walioweza kuwapoteza ndugu zao, na pia wengi wao waliweza kumlaumu sana bibie Mange Kimambi. Sasa leo hii ameweza kuja kuweza kuomba msamaha katika kila jambo ambalo liliweza kutokea katika maisha ya vijana hao. Lakini tumeweza kuona vitu vingi viliendelea kumfanya bibie huyu awe mtu mbaya zaidi, na leo hii bibie huyu ameamua kuweza kufunguka kila kitu kuhusiana na maisha ambayo yanayoendelea kwa upande wake, na vingi aliweza kusema kwamba natamani kuweza kujifunza mambo mengi, kwani mimi ni moja kati ya mtu ambaye natamani kuweza kuona maisha yangu yanabadilika kadri siku zinavyozidi kwenda, na pia natamani kuweza kuona nikiwa na mafanikio makubwa tofauti na haya ambayo niliyokuwa nayo. Lakini tumeweza kuona vitu vingi ambavyo vilivyoweza kutokea kwa Mange Kimambi. Watu wote nafikiri mliweza kujua aliweza kufiwa na baba yake na mama yake pia, na hayo yote kwa upande wake aliweza kuzungumza na kusema kwamba hakuna kitu ambacho kinachoniumiza kama hichi, kwani mara zote nimekuwa nikipitia magumu sana. Sasa leo hii nimeamua kuweza kuomba msamaha kwa haya yote ambayo yaliyoweza kutokea kwa Watanzania, na pia natamani kuweza kuona maisha yangu yakibadilika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu leo hii mimi najulikana kama ni mtu ambaye ni mtu mbaya, na watu wengi wamekuwa wakinisimanga na kuniambia kwamba mimi ni mtu mbaya. Lakini leo hii niko hapa kwa ajili ya kuweza kuomba msamaha kwa kila kitu ambacho kilichoweza kutokea katika maisha yetu kwa ujumla. Sasa kutokana na hili ombi la bibie Mange Kimambi, watu wengi waliweza kusema kwamba tunatakiwa kuweza kutambua ni namna gani tunatakiwa kuweza kuishi na watu vizuri. Kama hivi Mange Kimambi ameweza kutambua kosa lake, na leo hii ameamua kuweza kufunguka kwamba yeye ni moja kati ya mtu ambaye ameweza kuwakosea sana Watanzania, na leo hii ameweza kuomba msamaha. Hili nalo ni jambo jema, na tuendelee kumwombea bwana mkubwa huyu ili aweze kufikia hatua za maisha yake zile ambavyo anavyotaka. Lakini kuna mwingine aliweza kusema kwamba eti leo Mange Kimambi ndo anajua thamani yetu. He jamani, hebu ifike kipindi haya mambo mengine tuyaache, kwani huyu anataka kutuzoea kadri siku zinavyokwenda. Hivyo hatupaswa kuweza kuwa makini na kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Na pia tumeweza kuona watu wengi waliweza kufunguka na kusema kwamba kuna namna fulani hivi watu tunatakiwa kuweza kujua umuhimu wetu na sio kuanza kuongea vitu ambavyo visivyokuwa na msingi. Na mimi najua kabisa kuna vitu vingi ambavyo nimeweza kuvikosea, hivyo natamani kuweza kuona haya yote yakiisha, na tunatamani kuweza kuona nchi yetu ikawe na amani pamoja na furaha kiujumla. Bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na haya yote ambayo yanayoendelea kwa kipindi hiki, lakini watu wengi wameweza kumsamehe bibie ambaye ni Mange Kimambi kwa kitu ambacho kilichoweza kutokea. Na pia mimi nataka nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.